Tena mtazamaji, napitia kauli zenu hapa studioni. Tumeuliza, je, una imani kuwa uamuzi wa mahakama ya juu kwenye kesi za kura ya urais utaleta suluhu ya utata wa siasa uliopo nchini kwa hivi sasa? Asilimia 29 mnasema ndio, asilimia 51 mnasema la, asilimia 12 mnasema hamna uhakika na asilimia 8 mnasema kwamba hamjali. Kennedy Ochieng unasema ndio. Polycarp Raila unasema sidhani mahakama itatoa suluhu ya utata wa kisiasa uliopo nchini kwa hivi sasa. Suluhu itapatikana kupitia mazungumzo baina ya viongozi husika. Stanley Kayo, ama ni Chayo, itakuwa suluhu tu kama mahakama itatambua kwamba Raila Odinga amekuwa akishinda kura ya urais mfululizo tangu mwaka 2007. Justin 254 unasema mimi nina imani na mahakama ya juu kwa kuwa ndio mahakama nchini pekee ambako haki inapatikana. Mr. Ogero unasema wewe unaona kwamba suluhu itapatikana kupitia kule kujitenga. Unasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta imebainika kwamba ni rais wa asilimia 38.8 ya Wakenya. Hana umaarufu wowote kwa hivi sasa. Unasema follow for, follow for follow back, ndivyo unajiita kwenye mtandao. Unasema sina uhakika, ningependa tu haki itendeke kwa Wakenya wote na umoja ujiri kupitia mazungumzo. Patrick Wamalwa unasema italeta suluhu kama kura zitarudiwa na IEBC kupewa masharti ya kushtakiwa na kufungwa kama hawatafuata sheria tena. Victor Odhiambo unasema kwangu ni hapana kubwa. Tuna tatizo la kisiasa na linahitaji jawabu la kisiasa. Lazima tuandae uchaguzi wenye huru na wa haki. Na hivi sasa, kabla sijasoma kauli zaidi, tunayo simu. Hujambo?
Zubeda,
Naam, shukran sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Nazungumza na nani?
nazungumza na Vincent.
Naam.
Zubeda, mimi nakubaliana sana na wakili Steve Ogolla. Napenda sana the way is sharp na vile anachambua na kuelewa sheria.
Naam.
Ndipo kura isemekane kuwa ilikuwa free and fair, lazima iwe na all the components of freeness na fairness. Now in our circumstances, kura zilikuwa zinapigwa sehemu zingine, tunaonyesha polisi sana na watu wanaua watu, tear gas.
Naam.
We mwenyewe hata dunia mzima ushawahi ona nchi nyingine penye kura inapigwa na huku watu wanapigwa. Umeambiwa ukitoka kwenda kupiga kura aidha utakukata vidole ama usipopiga bado ni issue. I think because of hatuna aina hiyo element ya freeness because watu hawakuwa free kutoka waende wapige kura na hatukuwa na maelewano kwanza. Hiyo kura inatakana tu itupiliwe mbali the first day, na hiyo ndio ita instill discipline kwa our Kenya's electoral process whereby watu sasa wataheshimu kanuni zote za kura, sio kwamba ati mtu anatumia kifua sijui wako na vyombo vya kutishatisha watu wengine alafu wanasalia mamlakani.
Naam, shukran sana.
Ya, sawa sawa.
Shukran sana kwa kauli hizo. Tunayo simu nyingine. Hujambo?
Salama.
Naam, shukran sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Nazungumza na nani mwenzangu?
Unazungumza na Joshua Chacha Onyango kutoka Migori County.
Naam, shukran sana kwa kutazama. Kauli zako ni zipi?
Kwanza msalimie oyo lawyer Ogolla na wewe Zubeda pamoja na wewe Zubeda kwa uzuri ambao mnaleta ili tuweze kuchanganua Kenya vile tulivyo.
Naam, ameitika. Nashukuru.
Kwanza kweli wana Kenya, baadhi watu wanasema kwamba wamechoka na kupiga kura, na ni ukweli wamechoka, na ninataka kusema waliochoka ni wachache sana kuliko wale ambao hawajachoka kupiga kura. Kwa hiyo wale wanaposema ya kwamba wamechoka kupiga kura ni kwamba wana haki yao ya kwamba wamechoka. Lakini nataka kuambia Zubeda ya kwamba kumbe waliochoka sio wale wachache, ni wachache tu ndio wanasema ya kwamba tumechoshwa, uchumi imerudi chini, lakini wale ambao hawajachoka kupiga kura ni asilimia kubwa katika Kenya mzima.
Naam.
Wanasiasa hata wale wanapoongea kwamba tumechoka na kura, tumechoka na mambo hii, ni kwamba haki haijatendeka.
Katika Kenya yetu ya kwamba kungekuwa na ule ambao unaitwa ya kwamba hata wahubiri wanaposema ya kwamba waombee mambo ya usalama, amani, ninasema ya kwamba kuna mambo mengine ambayo hata hawa maaskofu hawaguzi kabisa.
Mm. Naam. Naam.
Hawaguzi jambo kama kusema ya kwamba tuombeane mambo ya kuwe free and fair na mambo ya uwizi isionekane tena katika taifa letu la Kenya.
Naam.
Kwa hiyo hili kuna jambo ambao kidonda linapotibiwa hata kama linachomwa msumari, lakini kama halijatolewa lile ndani,
Mm.
hatuwezi tukapata tiba, kwa sababu hatuwezi tukataja ugonjwa kwa jina lake.
Naam.
Kwa hiyo ninaamini ya kwamba waliochoka wapo, ndio watu wamechoka kupiga kura. Ndio maana tuliona tarehe 26 kwamba watu wamechoka kupiga kura, na ambao hawakuchoka ni wengi kushinda wale wamechoka kupiga kura, kwa sababu waliochoka ni wachache.
Naam. Mm.
Sijui kama hapo unanipatapata Zubeda.
Nimekupata vizuri sana Joshua, nasema shukran za dhati.
Ndio.
Na sasa nimshirikishe pia wakili ambaye yuko hapa studioni. Umesikia kauli ambazo zimetolewa na zinatolewa kwa zingine zinaonekana zinatolewa kwa hamaki, watu wamechoka, wengine wamekasirika, kuna wale wanataka tusonge mbele. Tukiangalia mazingira kama haya, Joshua pia amesema kwamba hatusuluhishi kiini cha utata ambao upo, tunataka tu kusuluhisha mambo kwa haraka ambayo huenda ikakosa kuleta suluhu. Tunapoangalia mazingira kama haya ambapo kesi kama hizi zinawasilishwa katika mahakama, je, unaona kwamba suluhu itapatikana? Kutakuwa na kule kutii ama kuheshimu uamuzi wa mahakama upande wowote utakaoegemea?
Najua Wakenya wako na maoni tofauti tofauti, zingine zinafurahisha, zingine pia zinatatanisha, lakini naweza sema kwamba hizo maoni ambayo tunazipata pengine zinatoka upande wa NASA, inaonekana hivyo, lakini ungeendelea kupokea maoni, pengine ungesikia Wakenya wengine ambao wangesema sasa tumechoka na uchaguzi, rais aapishwe.
Mm. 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 Mm.
Maoni kama hayo pia yako, lakini ijapokuwa hajafika katika studio siku ya leo.
Naam.
Kile ambacho ningependa kuzungumzia mimi kama wakili ni yale ambayo sheria inasema.
Mm.
Sheria inasema kwamba kwanza, kabla tuchambue yale ambayo sheria inasema, ni vizuri kusema kwamba ile political environment, ile ambayo sasa koti hii Supreme Court itakuwa inatoa uamuzi wake.
Mm.
Sema kweli Zubeida, ukilinganisha hali ya mazingira ya kisiasa wakati wa 8 August election na koti ilivyokuwa inakaa kutoa uamuzi wake, hakukuwa na tension, yani hakukuwa na delegitimization kwa kizungu ya koti, kupuuza na kukosoa koti jinsi Wakenya wanavyokosoa koti na wanasiasa wanavyokosoa koti hata kabla haijaanza kukaa.
Mm.
Inamaanisha kwamba saa hii koti itazingatia hiyo pia, iseme kwamba huenda kwamba IEBC imeshindwa kuendesha uchaguzi kulingana na sheria.
Mm.
Sasa koti itafanya nini? Wajua, katika kipindi hiki ambacho tuko nayo, katiba haikubali kubadilishwa kwa makamishna.
Naam.
Iwapo kwamba koti itaamua kwamba uchaguzi ufanyike chini ya siku 60, manake hivyo ndio sheria. Kama watatupilia mbali uchaguzi huu, lazima uchaguzi mwingine uandaliwe chini ya siku 60.
Mm.
Je, kama IEBC imekosolewa mara mbili, je, hii IEBC itaweza kuandaa uchaguzi mwingine tena tatu? Na kama haiwezi kuandaa uchaguzi, ni nini kitafanyika?
Naam.
Wakijiondoa wenyewe kwa hiari yao, lazima mtu mwingine tena aende kotini kuuliza koti kwamba ile sheria ambayo umekuwa umesema, umesoma katiba inasema uchaguzi ufanyike chini ya siku 60, muisome sheria hiyo kama kotini na mkubali wa Kenya wafanye uchaguzi kwa tuseme chini ya siku 90 ama 122.
Naam.
Sasa kutakuwa na hizo perspective pia katika kotini.
Naam, na Josco Enoch ameibua swala lingine ambalo nataka tulijadili tukifunga.
Ya pili,
Anasema uamuzi wa mahakama ya juu unastahili kuzingatia ushahidi utakaotolewa na pande husika. Ikiwa watu wanataka mahakama ilete suluhu kwa utata unaotokana kisiasa, basi haki haitatendeka. Tunapozungumza kuhusu kesi iliyopo mahakamani kwa hivi sasa, umetuelezea kuhusu vigezo ambavyo vitazingatiwa. Ni ushahidi wa aina gani ambao tunatarajia katika kesi hii? Utatolewa vipi na Huenda ukazua athari zipi katika kesi hii ambayo inatarajiwa kuanza kusikizwa hapo kesho? Na kwa sababu ni kesi tatu zitasikizwa kwa tofauti au itakuwa vipi tukifunga?
Hakuna athari zozote ambayo itatokana. Maybe kama kutakuwa na athari zozote, basi itakuwa ni kwamba wale ambao wako kotini upande wa NASA, viongozi wa kisiasa, iwapo wao wenyewe wataamua kwamba kutoheshimu uamuzi wa koti, sasa kutakuwa na shida, manake koti itakuwa imetoa uamuzi wake ambao tuseme upande mmoja ya NASA ama Jubilee hawajakubaliana nayo na wamekataa kuheshimu, basi kutakuwa na shida, manake sasa nafasi ya koti kwamba ya kutoa uamuzi ambao inafaa iheshimiwe na wote, binding decision, sasa tutakuwa tumeharibu nafasi hiyo.
Naam.
Kesi hizi zote tatu lazima ziunganishwe pamoja, maanake lazima zote zitatuliwe chini ya siku 14, na ambapo sasa tuko na chini ya siku 7 koti kwa kutoa uamuzi wake.
Naam.
Sasa tunatarajia kesho mpangilio wa kusikiza kesi hizi zitatolewa rasmi kusema kwamba pande zote, kama koti imehakikisha kwamba pande zote mbili washapeana majibu yao, basi mawakili watajipanga. Wale ambao wanapinga kesi, wale ambao wanaunga kesi hii wataongea kwanza, waeleze kesi yao. Wale ambao wanapinga kesi hii, ambao wanasema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, nao pia watapewa nafasi ya kutoa majibu yao kwa pamoja, yani ile tunasema consolidation.
Naam. Na huo ndio ushahidi ambao utakuwa katika kesi hii, yale maelezo ambayo yamewasilishwa mbele ya mahakama.
Leo ndio ushahidi. Lakini la muhimu pengine ambao sasa kwa mfupi, hii court process, Zubeida, haitatoa suluhisho.
Kwa ufupi sana.
Hii court process iko na limited question ya kwamba je, uchaguzi uliendeshwa kulingana na sheria au la.
Naam.
Baada ya zaidi ya hayo sasa ni mambo Wakenya wazungumze kivyao huko nje, wanasiasa, viongozi, Raila na Uhuru, itabidi tena wao waendelee na mazungumzo kama walikuwa wamesitisha, waendelee, manake kufika mbele ambapo tunaenda Kenya moja pamoja mbele haitatokana kulingana na uamuzi wa kotini.
Na koti. Na ndio sababu Wakenya 51% pia wanasema kwamba hawaoni kwamba suluhu itapatikana kupitia kesi ambazo zimewasilishwa mbele ya mahakama. Letu ni kutega sikio na jicho katika mahakama ya juu kufuatilia kesi hii, kuona mwelekeo ambao itachukua, na tutakuwa tukikupasha mengi zaidi tukiwa hapa studioni. Endelea kutegea taarifa za KTN News. Tumekuwa naye wakili Steve Ogolla. Shukrani sana kwa muda wako. Samahani hatutaweza kumchukua wakili Waweru Kihara kwa sababu muda ndio huo umepita. Nadhani tutamwalika kwenye kipindi kingine tupate kusikia hisia zake. Kwa hivi sasa nampisha Ali Manzu atupashe mengi zaidi kwenye taarifa za KTN leo. Shukrani sana kwa wote ambao wamefanikisha matangazo haya na pia kwa mchango wako mtazamaji. Tukutane.